Wizara ya Mambo ya Ndani imetangaza kuwa mwanaume atapewa aina ya chakula inaitwa jegi ndio ili kupunguza matumizi ya mihadarati. Maybe kwa maoni yako unaonelea aje?
Inaweza kuwa muhimu wakilenga ile maeneo ya iliyoathirika na mihadarati. Sasa wakipeleka chakula kama hiyo area kama hizo, naona ni sawa.
Lakini huku
Huku ni sawa juu hii ni eneo katika yale maeneo yanayoongoza kwa mihadarati.
Hiyo inategemea sababu kama mimi tayari mbona situmii mihadarati, sijui kama chakula kitoka kinasaidia nini. Labda kwa wale ambao wanatumia mihadarati kinaweza wafaa. Siwezi nikasema ni sawa ama si sawa sababu ya nini? Kile kitu mtu ambaye kinamfaa ndiye atachotumia. Na kama haikufai huwezi tumia. Kwa hivyo ile chakula kama wameamua kuleta, wataleta mitaani.
Wewe ni fan wa ball?
Mi ni fan wa ball.
Wizara ya Michezo imepiga marufuku mchezo wa G-spot. Maybe maoni yako ni gani?
Hapo ni mbaya sana. Sisi kama mashabiki tunaweza umia mbaya sana.
Utaumia.
Juu tumetegemea mara mingi pia kama sisi ma rider hapa. Hiyo ndio leisure time yetu, kukiwa na ball tunaachana hii kazi kidogo, tunatuliza akili kwa ball. Ambapo sasa haifai kubana.
Na hizi habari umeziona ama umesikia tu?
Mimi ni mpenda kuona habari lakini hizi sijaziona, nasikia kwako.
Maoni yako ni gani kulingana na KWS kufunga jela watu wanaonyonga monkey?
Wanafaa tu wawekwe ndani. Inalingana kama for example kama imeharibu chakula, nini inaharibu chakula. Lakini sasa kama inaharibu chakula, kiharibu chakula siwekwe, si ifanyiwe tu mambo ya kawaida. Akinyonga mangi anafaa afungwe.
Nafaa afungwe kama kiwango cha miaka mingapi hivi?
Mwaka mmoja tosha.
Mwaka mmoja ni tosha.